Shindana na klabu yoyote kumtaka Msuva. Msuva sisi ni mtoto wetu. Msuva tumempa jina Afrika, Msuva tumempa jina Tanzania. Msuva, popote uliposikia haya maneno, utakapokuwa unahitaji kurudi katika mpira wa Afrika, kurudi mpira wa Tanzania, tunakwambia milango ya Avic Town ipo wazi. Karibu sana kijana wetu mpendwa, na tunakuandalia jezi yako makususi ile ambayo uliitumia misimu kadhaa iliyopita, ambayo ilikutambulisha katika bara la Afrika na dunia kwa ujumla.
Mtani wako lakini umeona naye anasadikika, naye anamtaka. Shaba mnono kaandaliwa pale.
Mtani unaponitajia mtani huwa anacheka sana, lakini Simba kama anamtaka Msuva tunamwambia wazi apambane. Msuva ni kijana mwenye uweledi mkubwa, Msuva ni mchezaji mkubwa, na Msuva anahitaji kucheza katika klabu kubwa katika bara la Afrika, bara ambao limekusanya wachezaji wengi ambao hivi sasa wamejiunga na Yanga. Tunapozungumzia Yanga tunazungumzia profaili kubwa la wachezaji. Tuna watu pale kina Pacome Zuzu, tuna kina Messi wa Afrika pale Stephane Aziz Magician Ki, tuna kipa bora wa Afrika DR DG DR, tuna beki bora Afrika Joyce Lomalisa, tuna beki bora wa Afrika NBC Dickson Job. Kwa hiyo Msuva, ili ukitaka kuwa bora zaidi, ungana na walio bora, utapata kilicho bora zaidi katika bara la Afrika.
Kwa hiyo Yanga ndio bora zaidi.
Yanga ndio bora Afrika. Yanga imecheza fainali ya CAF Confederation msimu uliopita, na msimu huu pia tunawaambia mikakati yetu na mipango yetu ni kwenda mbali zaidi, kwenda ambapo katika nchi ya ahadi. Msimu uliopita tulimwaga machozi katika ligi ya Algeria, na msimu huu tutarudi pale Algeria kutafuta timu yoyote ambayo inashiriki katika mashindano ya ligi ya mabingwa Afrika, tutakwenda kuwapa salamu pale. Vile vile pia salamu zetu tunazipeleka katika bingwa wa Afrika ambaye anapatikana Misri, na vile vile tunakwenda kutoa salamu katika nchi ya Morocco, nchi ambayo ilimwadhibu mtoto wetu, nchi ambayo mtoto wetu alitoka pale akilia sana. Kwa hiyo tunawaambia pia salamu tunazipeleka Afrika Kusini. Mtoto wetu pale alifanya mambo ya kiuchawi, lakini tunawaambia tumemsamehe mtoto wetu, lakini sasa tutakuja Afrika Kusini huko kumtafuta Mamelodi, kumwambia tunakuja kulipa kisasi ulichomfanyia mtoto wetu Simba.
Wanakwambia mwaka huu hautoboi, yaani wanakwambia safari hii hamna kombe la shirikisho eh. Kwa hiyo ukitolewa ni nyumbani moja kwa moja mwakani. Kwa hiyo wanasimba wengi wanadhani Yanga mwaka jana ile kutolewa kwenye raundi ya pili iliwabeba. Kwa hiyo mwaka huu mkitolewa ni nyumbani, hamtoboi. Sasa si wamekiona kilichotokea pale Chamazi, wanakwambia safari yenu inaenda kuishia Libya.
Salamu tumeanza kuzitoa kwa asasi ya Djibouti. Djibouti atawasalimu wenzake, na tunawaambia yoyote atakayekuja katika viunga vya Mkapa atapata adhabu kama aliyopata Djibouti, atapata adhabu kama aliyopata TP Mazembe msimu uliopita. Kwa hiyo hawa wanaosema kwamba msimu uliopita kwamba tulicheza CAF Confederation mechi za luza, tunawaambia tunashukuru hilo, tunapokea mawazo yao, lakini msimu huu tumeanza kampeni zetu za ligi ya mabingwa barani Afrika. Tunakwenda kucheza tena fainali nyingine ya Afrika ambayo tunatamani kucheza katika nchi ya Morocco, ama kutoka kucheza katika nchi ya Misri, ama kucheza katika nchi ya South Africa. Kwa hiyo hatutegemei luza msimu huu, tutakwenda moja kwa moja. Mtoto anapozaliwa anafuata njia zote za kutembea. Kwa hiyo sisi tunaanza hatua ya awali, tutakuja hatua ya kwanza, tutakwenda makundi, tutakwenda robo, tutakwenda nusu, tutakwenda kucheza fainali ambayo tutakwenda kuhitimisha maisha ya mpira katika ligi ya mabingwa barani Afrika.
Kwa utakuwa wa kwanza kuleta kombe la klabu bingwa barani Afrika hapa Tanzania.
Msimu huu ulikuwa bahati haikuwa kwetu, lakini dhamira, malengo yalikuwa ni timu ya Yanga kuleta ubingwa wa Afrika katika nchi ya Tanzania. Bahati mbaya hilo tunataka radhi wana Yanga wote kwamba msimu huu zile raha za kubeba ndoo wa Afrika ndio tunaenda kuzianza.
Dosa, shukrani.
Asante sana.
Shukrani sana.
Asante.